Naam, Julai 5, 2024. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini shukrani za dhati zikufikie wewe ambaye umetenga muda wako kwa ajili ya kuiweza kuiangalia Icon TV. Lakini hii ni another exclusive interview kubwa na nyingine pia inaruka kupitia hapa hapa Icon TV, na tupo na mkurugenzi wa habari pia kupitia chama cha wananchi CUF. Tumeshuhudia kipindi cha awamu ya tano ya Dr. John Pombe Magufuli marehemu, na tumeshuhudia kwamba wapinzani wakihama wengi wakitoka kwenye vyama vyao wakihamia CCM. Lakini pia baada ya Magufuli kuondoka kuingia Daktari Samia Suluhu Hassan, tumeanza kushuhudia pia tena wapinzani tena wakihama kutoka kwenye vyama vyao na kuelekea pia CCM. Na juzi tumeshuhudia pia kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tumemwona Peter Msigwa na yeye akihama kutoka Chadema anarejea pia CCM. Unaizungumziaje hii hali? Tunaelekea kwenye uchaguzi sasa hivi.
Na mtumo kwenye siasa na tunajumuika watu kutoka katika maeneo mbalimbali tukiwa tuna malengo mbalimbali. Anaposimama mtu akasisitiza kwamba yeye amechukizwa na jinsi CCM inavyoongoza nchi hii, jinsi ambavyo sasa ni zaidi ya miaka 60 lakini hakuna maendeleo ya kweli yanayofanana na umri wa nchi. Akasimama akayazungumza hayo, akapigiwa makofi na kuungwa mkono na kupata kura nyingi. Kura zake zikaibwa na Chama cha Mapinduzi. Kesho kutwa akaonekana amehama, ameenda kule kwa wezi wake. Maana yake dhamira yake ilikuwa sio kuleta ukombozi kwa Watanzania. Alikuwa na mambo binafsi aliyokuwa anayatarajia. Umetaja mfano wa kina Kiza Mayeye, kina Sonia Magogo. Sipendi kuwazungumzia sana hao kwa sababu hata katika chama cha wananchi CUF hawakuwahi kukaa kwa muda mrefu, walibahatika tu kupata ubunge wa viti maalum katika muda mfupi waliokaa. Nadhani inawezekana walikata tamaa na inawezekana kabisa kwamba kwao siasa ni kuwa wabunge ama viti maalum au vinginevyo. Kwa hiyo maswali mengine yanaweza kuwahusu wao zaidi. Lakini umezungumzia kuhusiana na kuondoka kwa Peter Msigwa, mchungaji kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Alikuwa mpinzani kweli kweli.
Sijui unamaanisha nini unaposema alikuwa mpinzani kweli kweli, kwa sababu
Watu walikuwa wanashuhudia bungeni the way ambavyo alivyokuwa ananyuka cha nani, I mean CCM, anazungumzia ule upinzani, anasimama yani. Kwa hiyo watu wengi hawakutegemea kama angeweza pia kurejea CCM.
ndani ya mwezi mmoja kabla ya Msigwa kuondoka Chadema kwenda CCM ulifanyika mkutano katika viwanja nadhani vilikuwa vya sikumbuki vizuri kama ni Samora au wapi, lakini kule Iringa, na pamoja na mambo mengine Tundu Antipas Lissu alikuwa ni miongoni mwa wahutubiaji, pamoja na mambo mengine akisisitiza akiwa kwenye jukwaa kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo sasa hivi kina pesa nyingi ajabu, na hizi pesa nyingi ajabu yeye alikuwa anaamini kwamba ni pesa zilizotolewa na aliyemwita kwa jina la Mama Abdul. Mama Abdul pamoja na Abdul wametoa pesa nyingi kuwapa Chadema, na wamewapa Chadema labda kwa sababu ya uchaguzi wao. Sasa ndio maana nikauliza kwamba upinzani kwa maana ipi? Chama cha Mapinduzi kinapoweza kutoa pesa nyingi, kwa sababu tunaposema Mama Abdul kwa maneno na tafsiri ya Tundu Lissu mwenyewe anakusudia Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu alishatumia lugha hiyo huko nyuma kwamba anataka tumwite mama wakati yeye ni Mama Abdul katika kadhia mbalimbali zilizotangulia kabla hapo, ikiwemo kadhia ya bandari. Kwa hiyo Chadema wakisema Mama Abdul wana maana Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo wanaposimama jukwani na kusema Chadema kuna pesa nyingi na pesa nyingi zimetolewa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuathiri uchaguzi wa Chadema. Alafu wakati huo huo Chadema hii ndio Chadema ile ambayo hawataki kushirikiana na vyama vingine katika kujadili mustakabali wa demokrasia nchini katika mazingira ya uwazi, wanataka wao waende Ikulu. Mazao ya kwenda Ikulu tunaona kwamba mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi anatoka Ikulu anaenda kuwa mgeni rasmi katika mkutano wa Chadema. Alafu huyu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndio anayetoa pesa nyingi kwa ushahidi wa Tundu Antipas Lissu, makamu mwenyekiti wa Chadema, kwamba kwa ajili ya kuisaidia Chadema katika uchaguzi. Ukinieleza kwamba sasa katika misingi hii kuna upinzani, mimi nadhani hizi ni propaganda za kisiasa. Kwa mimi kama Ngulangwa na chama changu cha wananchi CUF, tumefikia hatua tunasita kuamini kwamba Chadema sasa kwa urafiki huu mkubwa wa kutembeleana Ikulu na kwenye mikutano na kupewa pesa kwa ajili ya uchaguzi kwamba bado ni wapinzani au hatimaye kuna makubaliano dhidi ya upinzani yanayoendelea. Kwa hiyo siwezi kujadili kwa nini Peter Msigwa labda alitoka. Nitakwambia kwa nini labda walitoka wale ambao walitoka chama cha wananchi CUF na kwenda katika chama kingine.
Tulikuwa na mkurugenzi kupitia chama cha wananchi CUF Mohamed Ngulangwa kwenye exclusive interview kubwa ya Icon TV, na naamini umemsikia mengi ambayo ameweza pia kuzungumza hapa. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini nikushukuru wewe ambaye umetega muda wako kwa ajili ya kuweza kuiangalia Icon TV, lakini kuiangalia hii exclusive kubwa ambayo imeruka kupitia hapa. Lakini pia niendelee kukuhimiza pia subscribe kitufe niko hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe, ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kiki happen basi utakuwa wa kwanza kukufikia, lakini usiache pia kutufuatilia kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter pia. Jina ni moja tu, Icon TV TZ.